Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Sasa taarifa kamili zinaeleza ya kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeweka bayana kwamba bado una imani na kocha mkuu wa timu hiyo Cedric Kaze licha ya timu kushindwa kupata matokeo chanya ndani ya uwanja kwenye mechi za hivi karibuni. Yanga mzunguko wa pili imeanza kwa kusuasua huku ikipewa presha kubwa kutoka kwa watani wao wa jadi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kasi yao inazidi kuwa kubwa kila waingiapo ndani ya uwanja. Mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons uwanja wa Nelson Mandela waliweza kuambulia sare ya kufungana bao 1-1, na walipocheza na Mbeya City ubao ulisoma 1-1. Pia mchezo wake wa tatu wa mzunguko wa pili iliweza kubali sare ya kufungana mabao 3-3, jambo ambalo lilipeleka uongozi wa Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wao Fredrick Mwakalabela kuweza kulalamika kwa kusema kuwa waamuzi wamekuwa wakiwanyima penati na kutishia kujiweka kando ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Mchezo wao uliofuata dhidi ya Mtibwa Sugar, Yanga ilishinda kwa bao 1-0 na kukusanya jumla ya pointi 49, ipo nafasi ya kwanza huku ikifuatiliwa na klabu ya Simba iliyo nafasi ya pili na ina pointi 45. Imeweza kutinga hatua ya 16 bora kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao ulichezwa uwanja wa Uhuru. Mshauri wa Yanga kuelekea kwenye swala la mabadiliko Senzo Mbatha amesema kuwa wanatambua mwendo ulivyo na wana imani na kocha Mrundi Cedric Kaze. Nikimnukuu alisema kwamba tuna imani na Kaze na matokeo ambayo tunayapata, tunaamini kwamba ni sehemu ya mchezo, kwa kuwa ikiwa tutashinda iwe kwa mabao mengi ama moja, kinachotazamwa ni ushindi. Mashabiki wasio na presha, imani yetu ni kwamba kila kitu kitakuwa sawa na mambo yatakwenda kwenye utaratibu ambao tunahitaji. Hakuna haja ya kuwa na presha. Machi 4 Yanga ina kibarua cha kusaka ushindi mbele ya Coastal Union kwenye mchezo wa ligi utakaochezwa uwanja wa Mkwakwani pale maeneo ya Tanga. Tukisalia ndani ya kikosi hicho cha Yanga, tuweze kutazama taarifa nyingine ambapo kipa namba 2 kunako kikosi cha Yanga Farouk Shikalo amesema kuwa ana imani na mshambuliaji wao Michael Sarpong ana uwezo mkubwa ambao unahitaji muda kuonekana ndani ya uwanja. Sarpong ambaye ni ingizo jipya ndani ya Yanga, yeye ni raia wa Ghana, aliweza kuibuka kwenye kikosi hicho kinachonolewa na Cedric Kaze kwa dili la miaka miwili akitokea klabu ya Rayon Sport ya Rwanda. Ndani ya Yanga ambayo inaongoza ligi ikiwa na pointi 49 kibindoni baada ya kucheza mechi 21 na imeweza kutupia jumla ya mabao 34. Nyota huyo ameweza kuhusika kwenye mabao 6, amefunga mabao 4 na kuweza kutoa pasi moja ya bao na ameweza kusababisha penati moja. Idadi hiyo ni sawa na yale mabao ambayo amefunga nao za timu hiyo Lamine Moro, huku msaidizi wake Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa ameweza kutupia bao moja. Farouk Shikalo aliweza kusema kwamba akiwa kwenye mazoezi anafanya vizuri na anapata nafasi ya kufunga, hivyo kinachomkuta ndani ya uwanja ni presha ya kufunga, jambo ambalo linamfanya ashindwe kuonyesha uwezo wake. Ni swala la muda kwamba atakuwa sawa na siku ambayo atafunga itakuwa furaha kwake na timu kiujumla. Ambapo Machi 4 kikosi cha Yanga kina kazi ya kusaka pointi 3 mbele ya Coastal Union kunako uwanja wa Mkwakwani pale maeneo ya Tanga, ukiwa ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya Tanzania.